Karibu sana katika kipindi cha siku hii ya leo. Hii ni Mobile Church, saa ufahamu na maarifa, na siku hii ya leo nitaendelea na somo vifungo hatari vitesavyo wengi. Niko katika eneo la tano na leo nitazungumza kwa habari ya chale mtu alizochanjwa katika magoti. Naomba unisikilize vizuri ili uweze kuelewa, na hatimaye sasa tutakapofika kwenye eneo lile la kufunguliwa, basi maombi yaweze kufanya kazi vizuri na wewe uweze kufunguliwa, ubaki salama, umuone Mungu katika maisha yako. Tunapoangalia katika kile kitabu cha Luka Mtakatifu ile sura ya 4 na mstari wa 6 na wa 7, Biblia inasema Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Eneo nililosoma nafikiri ni mzoefu kabisa. Kama ni msomaji wa Biblia utagundua hapa ni pale Kristo Yesu alipopitia katika majaribu baada ya funga ya siku 40. Sasa turejee kwenye somo letu. Lengo kubwa la chale za kwenye miguu ni kukufunga wewe katika eneo la uchumi, usifanikiwe lolote mpaka umemwabudu Shetani. Na ndiyo maana leo ninapozungumza zaidi ya asilimia 70 mpaka 80 ya watu wanatafuta fedha na mali kwa njia za kishirikina. Fanya utafiti, utaona hilo liko wazi na halina mjadala. Hawa wote wanaofanya kazi ya uganga na ushirikina ni mawakala wa Ibilisi kuwasajili watu kuzimu. Sema huwa hawakuambii ukweli. Unapokwenda kwa mganga, viko vifungo vingi sana unaondoka navyo zaidi ya zile shida ulizokwenda nazo. Hutaona sasa. Mbele ya safari ndipo utakapogundua kwamba ulijiweka kitanzi wewe mwenyewe. Tuangalie kwa haraka kidogo mambo matatu ambayo ni tokeo la mtu aliyochanjwa chale. Jambo la kwanza kabisa, kukosa hamu ya kumwabudu Mungu. Wewe hamu na kufanya ibada inakuwa haipo kabisa. Na mara nyingi ukienda ibadani au ukipiga magoti kutaka kuomba dakika 5 nyingi, usingizi unakunyemelea, mawazo machafu, na unapiga miayu sana na unakaukiwa kitu cha kuomba. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kukosa kabisa nguvu ya nidhamu ya kiroho. Wewe una nguvu ya nidhamu ya kiroho ya kujidhibiti? Huna. Kwa hiyo unakumbwa na upepo mbaya wakati wowote. Huwezi kupambanua kati ya baya na jema, nabii wa uongo, nabii wa kweli, huwezi kupambanua. Na jambo la tatu la mwisho, mara nyingi unakuwa muhanga wa imani potovu, mambo ya mauzauza, ya kimazingaumbwe, ya kichawi na vitu vyote vya kilaghai na vya kiuongo vinakukumba wewe. Kitokea sehemu utapeli, unakuta wewe ni muhanga wa kutapeliwa. Ukiangalia historia yako, sehemu nyingi ambazo mambo ya kitapeli tapeli, vitu vya upatu na nini hivyo, mara nyingi sana wewe umekuwa muhanga. Sasa hebu jaribu kukaa chini uangalie mara ngapi umekumbwa na hayo imani potovu. Ukiangalia maisha yako nyuma, unaona umeshakumbwa na imani potovu zaidi ya 3 mpaka 5, na hata ulipo sasa yamkini bado hapako salama. Kwa hiyo kagua kama una hizo chale kwenye magoti, jikague, ujiandae, ninakuja na dawa, lazima utafunguliwa. Haijalishi uko wapi. Waendelea kufuatana na mimi na usiwe mchoyo, shirikisha na watu wengine. Natamani nchi nzima ya Tanzania wafunguliwe. 2016 na 17 nilifanikiwa kufikia watu zaidi ya 10,000 na walifunguliwa. Sasa hivi nimekuja kugundua wako vijana wengi waliozaliwa hapa kwenye mwaka 2000 hawajui hiki kitu. Sasa watabaki njiani na matokeo yake tutakuja kulaumiwa kwamba tulishindwa kuwafundisha vema. Wokovu uko ili kukusaidia kukufungua kutoka katika vifungo hivyo vya kiibilisi, vya kiganga, vya kichawi na vya kiimani potovu. Mungu akupe neema, Uendelee kufatana nami ili basi uweze kupata ufahamu wa rohoni na umkimbie kabisa shetani, umkimbilie Yesu upate tumaini lenye baraka. Na ikiwa ungependa kuokoka siku hii ya leo, andika neno kuokoka, tuma kuja kwa namba hii ya 0755 700 820, nawe utapata maelekezo mazuri kabisa kwa jinsi gani unaweza ukaokoka. Na hatua pili tutakufundisha ili ukue katika kumjua Kristo Yesu, uwe na maisha yenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mungu akupe neema na Mungu akupe kibali, uendelee kujifunza kwa kina na kwa mapana. Ukae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo hadi tutakapokutana tena wakati mwingine. Bye bye.
Mobile Church, kanisa linalotembea chini ya mpako wa mafuta wa Bwana Mchungaji Adam Kiwia, wanao uwezo wa kukufikia popote ulipo ulimwenguni kwa neno lililo hai, maombi na kwa maombezi kila siku kupitia Sopra School of Prayer. Luka 11:1 ni uamsho mkuu Tanzania yote, kiroho, kiuchumi, kielimu na uongozi pia. Mobile Church na mikesha mikubwa kila Ijumaa kwa njia ya mtandao. Tembea na nguvu za Mungu popote ulipo ulimwenguni, na ili kujiunga nao tuma neno pamoja kwenda nambari 0755 700 820 kwa watu wote. Mobile Church, maombi silaha tosha, hirizi mzigo.
Otu aka Chineke m si atọ m.